Wewe ni miongoni mwa watu wakutana na changamoto ya sukari au maisha yako umekuwa ni mwanga wa matumizi ya dawa za sukari. Yaani maana yake mama umejifungua umekuwa na changamoto ya sukari, au mama umejifungua mtoto wako ni mkubwa sana, au wewe una matatizo ya kisukari wakati wa ujauzito wako, na umekuwa ukijiuliza kwa sababu gani unapata matatizo ya kisukari. Leo tunataka kufahamu changamoto ya kisukari ambayo inajitokeza kwa mama mjamzito, lakini baada ya kujifungua, lakini mtoto pia atakayezaliwa nini kitamkumba. Ni vyema kufuatilia chaneli hii ili kwa kujifunza zaidi. Jamii imekuwa na maswali mengi sana ambayo hayana majibu ndani yake, na inapotokea tatizo ndio wamekuwa wakitafuta msaada au kutafuta njia ambayo wanaweza kupata ili kusuluhisha matatizo yanayotokea kwa kuingia mitandaoni au kuwatafuta madaktari na kupata ufumbuzi zaidi. Chaneli hii ni ya afya ambapo tutakwenda kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na afya ambayo hatutaangalia umri au hatutaangalia rika, kwa maana ni watu wote, wazee, vijana na kwa watoto. Tutajifunza mambo mbalimbali kwa njia nyepesi zaidi, hata kwa ambaye hajasoma anaweza akajifunza na akaelewa zaidi. Na njia yetu ya kufanya wewe kuwa salama kipindi chote na kuepusha maradhi ya muda mrefu au kuepusha maradhi yasitokee, lakini anapotokea asiweze kuleta athari mbalimbali. Kwa hiyo hata kwa ambaye hajasoma yeye kwa anaweza akasikiliza na kuelewa zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuungana nami na kufuatilia channel hii kila wakati kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali kuhusiana na afya katika jamii, lakini pia watoto tutakuwa salama kipindi chote na kuepusha maswali ambayo yapo katika jamii au vitu ambavyo ukiviona unakuwa hauvijui. Kwa kupitia madarasa haya tutajifunza, kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya, ambapo tutakuwa salama kipindi chote katika jamii, na matatizo yatakapotokea hayatakuwa yenye madhara makubwa zaidi au yenye kuleta athari na kupelekea maradhi ya muda mrefu au vifo vya muda mrefu. Endelea kufuatilia chaneli hii. Leo tuelekee kwenye darasa jingine ambayo jamii itaenda kujifunza. Sukari kwa mama mjamzito, huwa ziko sukari za aina nyingi au type ya sukari huwa ziko tatu ambazo binadamu yote anakuwa nayo, na hii jamii inapaswa kufahamu. Kuna sukari ambayo aina ya kwanza, kuna sukari ambayo ni type 1, sukari type 2 na sukari ambayo inampata mama mjamzito ni pale ambapo anakuwa na ujauzito. Maana mama anaingia kwenye ujauzito hakuwa na changamoto yoyote ya sukari, lakini tu baada ya kupata ujauzito kuna changamoto ya sukari. Huwa nini kinatokea? Hii ni pale ambapo mama mjamzito anapata sukari kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanajitokeza wakati wa ujauzito wake, au placenta inapozalishwa huwa inatoa homoni ambayo inaenda kudhibiti mfumo wa insulini ambayo inapelekea mama kuwa na sukari. Kwa hiyo sukari kwa mama mjamzito inajitokeza kwa sababu hizo mbili ambazo tunapaswa kuzifahamu, na mama asilie mashaka ni mabadiliko ambayo yanatokea. Na mara nyingi sukari kwa mama mjamzito inajitokeza pale ambapo anakuwa na miezi 6 mpaka miezi 7 ndio sukari inaanza kujitokeza. Kwa mama anaweza ukawa kawaida kabisa au usikutane na changamoto yoyote ya ujauzito kuhusiana na sukari mwanzoni au pale ambapo unashika ujauzito. Lakini mama atakapofikisha miezi 6 au miezi 28 au wiki 28, isa sana miezi 7, ndio pale sukari ya ujauzito inaanza kujitokeza. Kuna mama ambaye ana changamoto ya sukari, yaani maana hajapata ujauzito lakini ana changamoto ya sukari. Huyu tunamuita overt au pre-test diabetes mellitus, yaani maana yake mama ambaye ana sukari ni kabla ya kushika ujauzito wake. Sasa nini kinatokea hapa? Huyu mama yeye atashauriwa kubeba mimba, lakini ni vyema akawa karibu sana na watoa huduma wa afya ambao wanaweza akamlinda mtoto, lakini akamlinda mama na changamoto ya sukari ni kuelekea ujauzito wake wote na kuelekea kujifungua na baada ya kujifungua, kutokana na changamoto ambazo zinaweza kupata mama wakati wa ujauzito wake. Aina ziko tatu za sukari ambayo ni type 1 na type 2, lakini pia na sukari ambayo anapata mjamzito wakati wa ujauzito wake. Kwa maana yake sukari ziko tatu. Kwa hiyo aina ambayo anakuwa nayo mama kabla kupata ujauzito inaweza ikawa aina ya kwanza ya kisukari au aina ya pili wenyewe, lakini tutaita overt diabetes mellitus au overt sukari au ni pre-test diabetes mellitus ambayo mama anakuwa nayo. Mama umekuwa kujiuliza au jamii kujiuliza ni mtu yupi ambaye ana hatari sana ya kukutana na changamoto ya sukari? Mama ambaye atakuwa na uzito mkubwa au jamii, mtu ambaye anaweza kukutana na changamoto ya kisukari ni mtu yoyote ambaye atakuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo pia inaweza kuwa sababu moja kupata changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wake, au Kama ni mvulana au kama ni mtoto pia anaweza kupata sukari kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea katika mwili wake kuhusiana kuwa na uzito mkubwa. Mama ambaye hafanyi mazoezi au mtu yoyote ambaye hafanyi mazoezi, hajishughulishi, yeye pia ana changamoto kubwa kutokana na changamoto ya sukari, au mama ambaye au jamii ambaye ina matatizo ya moyo au mgonjwa ambaye ana matatizo ya moyo sana, yeye pia anaweza kukutana na changamoto ya sukari ambayo inaweza kupelekea kupata shida mbalimbali au kupata maradhi makubwa zaidi kuhusiana na hii shida ya moyo ambayo anayo. Mama ambaye atakuwa ana historia kujifungua mtoto mkubwa zaidi, yeye pia anaweza kukutana na changamoto ya sukari. Mama ambaye ana changamoto ya mapacha au na mimba mapacha, yeye pia anaweza kupata sukari. Au mama ambaye ana historia kwenye familia kuwa na changamoto ya sukari, yeye pia anaweza na yeye akapata sukari wakati wa ujauzito wake. Yaani mama katika koo alizotoka wao kuna mgonjwa wawili au watatu ambao changamoto ya kisukari au historia yao na changamoto ya kisukari, kwa mama naye ana changamoto kubwa ya kuweza kupata sukari wakati wa ujauzito wake. Sukari kwa mama mjamzito inatokea wiki ya 24 mpaka 28. Lakini mama ambaye ana changamoto ya kisukari, kwa hiyo pia anaweza akakutana na sukari pia akapata ujauzito ambao unaweza kuleta madhara mbalimbali kwa baadaye, ni kama kuzingatia namna bora ya kubalansi sukari yake, kuweka sawa kipindi chote cha ujauzito kuelekea kujifungua kwa kuona wataalamu mbalimbali ambao wataweza kumshauri mambo mbalimbali kuhusiana na sukari, lakini pia na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza wakati wa ujauzito wake na kuelekea kujifungua na mtoto atakayezaliwa. Hatari zifuatazo ambazo anaweza akapata mama ambaye alikuwa na tatizo la kisukari wakati wa ujauzito wake au kabla ya kushika ujauzito alikuwa na kisukari, lakini aliposhika ujauzito sukari ikaendelea kuwepo. Kwanza, huyu mama anaweza kukutana na changamoto ya mtoto kupata shida akiwa tumboni katika mfumo wa utengenezaji wake, au akiwa anatengenezwa mtoto anaweza kupata maradhi mbalimbali au akatengenezwa vitu ambavyo haviko sahihi, havijajengwa ipasavyo. Yaani maana mama kutana na changamoto hiyo, yaani mtoto anatengenezwa katika mfumo ambao sio sahihi, kwa maana anaweza kukutana na changamoto ya moyo au maradhi mbalimbali au ulemavu wa sehemu mbalimbali ya viungo ambao kutokana na sukari. Lakini mama ni kama atakuwa na sukari kabla ujauzito wake na amepata ujauzito, yeye pia ana hatari kubwa kupoteza mimba mara kwa mara. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambao nashauri wamama wengi kuwa makini kudhibiti sukari yake. Hapa naomba nitoe angalizo, wewe mama ambaye una historia ya kutoatoa mimba au mimba mara nyingi waga zinaharibika au unajifungua mtoto ambaye ashafariki, wewe pia una hatari kubwa kukutana na changamoto ya sukari. Kwa hiyo tunaposema uwahi mapema hospitalini wakati ambapo unatamani kupata ujauzito au baada ya kupata ujauzito, itakuwa salama na kulinda zile matatizo mbalimbali ambayo kutokana na changamoto ya uzazi ikiwemo sukari ambayo unaweza kupata. Moja ya changamoto kubwa ambayo mama anapelekea mtoto wake kufariki akiwa tumboni ni mtoto au mama mwenye changamoto ya sukari na mtoto kupelekea kupata shida kwa sababu mbalimbali ambazo baadaye nitaelezea. Sasa inabidi tuwe makini kujua namna gani ambavyo wewe mama unaweza kudhibiti sukari yako kwa kujua ishara zote au ni wakati gani ambapo mwanamke anaweza kupata sukari. Lakini kama una kisukari ni vyema kuona wataalamu wa afya mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya sukari, ikiwemo wale ambao ni wa dawa, lakini na wale ambao wa chakula. Tutakushauri kuhusiana na chakula ambacho unapaswa kula ili kuwa salama kipindi chote na usipate matatizo ya sukari. Kwa mama ambaye tayari ana kisukari na amepata ujauzito, tumesema anaweza kujitokeza hizo shida mbili, ambayo ya kwanza ya kwake anaweza kujitokeza mtoto akatengenezwa katika mazingira ambayo sio rafiki, akatoka na shida mbalimbali ya ulemavu. Lakini kama mama ni mjamzito pia ana hatari kubwa ya mimba yake kutoka, kwa mama akawa anapoteza mimba mara kwa mara kwa sababu ya sukari ambayo anayo mwilini. Lakini mama ambaye ni mjamzito na sukari pia anaweza akawa na sababu mojawapo ya yeye kuwa na mtoto mkubwa zaidi tumboni, yaani maana mtoto akawa amebeba mtoto ambaye ni mkubwa zaidi tumboni na kupelekea maradhi mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo anaweza kuzipata huko baadaye. Tutazame mama ambaye hakuwa na sukari, lakini baadaye baada ya kupata ujauzito, hiyo ndani ya miezi 6 mpaka miezi 7 kajitokeza changamoto ya sukari. Kwa hiyo huyu tutasema mama ana sukari ya mimba ambayo anaweza kujifungua ikaisha, au kama hatozingatia chakula na dawa ambazo anatakiwa kupewa wakati wa ujauzito wake, basi itaendelea kuwepo na kupata aina ya pili ya kisukari ambayo tutaenda kuelezana kwenye madarasa mengine mbalimbali ambayo yanahusika moja kwa moja na sukari. Mama ambaye Sukari yake imejitokeza wakati wa ujauzito wake, yeye mama anaweza kupata hatari zifuatazo ambazo jamii na mama wanapaswa kuzifahamu imradi kuwa nazo makini. Kwanza, mama atakuwa na mtoto mkubwa sana tumboni, kwa maana yake uzito wa mtoto akiwa tumboni utakuwa ni mkubwa sana zaidi. Kwa maana yake mama atakuwa na hatari kubwa kujifungua kwa upasuaji au akutana na changamoto kama atabahatika kuzaa kawaida, mtoto akawa amekwama na kwa sababu ya ukubwa wa mtoto na kupata shida wakati wa kutoka, au mama kujifungua kawaida na kupelekea kupata usaidizi wowote ambao mtoto atasaidiwa hadi kutoka nje. Mama atakutana na maji kuwa mengi zaidi, kwa maana yake maji yakiwa mengi zaidi au mtoto atakuwa anazungukwa na maji mengi zaidi, itapelekea mama chupa yake kupasuka kwa sababu maji yatakuwa mengi, kwa hiyo tumbo litakuwa chanuka zaidi, lakini pia mtoto atakuwa ni mkubwa zaidi. Itapelekea mama chupa yake kupasuka, kwa ana hatari kubwa kupata maambukizi, lakini pia ana hatari kubwa kujifungua mapema zaidi. Huwa mara nyingi chupa ikipasuka mapema zaidi, ye mama ana muda mchache kuelekea kujifungua. Kwa mama kama mimba yako itakuwa chache, kwa ni vyema kuwahi mapema zaidi hospitalini, itakufanya kuwa salama kipindi chote na kumlinda mtoto wako atakayezaliwa. Basi anapatiwa matibabu mapema zaidi akiwa tumboni, ikiwemo kukomaza mapafu yake ambayo atakapozaliwa kama atakuwa hajafikisha miezi 9, basi atakuwa salama zaidi hospitalini na changamoto ya kupumua. Kwa hiyo ya kwanza, mama atakuwa na mtoto ambaye yuko mkubwa tumboni. Ya pili, mama atakuwa na changamoto ya chupa kupasuka. Ya tatu, mama anaweza akajifungua mapema zaidi. Ya nne, mama anaweza akawa na hatari ya kupata maambukizi mara kwa mara. Wadudu huwa wanapenda sukari. Kwa maana mtu mwenye sukari akiwa na kidonda huwa hakiponi kwa sababu wadudu ambao wanatembelea mazingira hayo. Kwa hiyo mama ambaye atakuwa na kisukari, ana hatari kubwa kupata magonjwa mara kwa mara, ikiwemo magonjwa ya fungus, lakini pia magonjwa ya bakteria, ikiwemo UTI ambayo yanaweza kujitokeza wakati wa ujauzito wake, ambayo inaweza kupelekea hii changamoto ya kuumwa muda mrefu sana, au ikapelekea mimba yake kutoka, au maradhi mbalimbali kujifungua mapema na shida nyingine nyingine ambazo zinaweza kwenda kwa mtoto. Mama huyu baada ya kujifungua kuelekea kujifungua, kwa mama atajifungua kwa upasuaji, na baada ya kujifungua kwa upasuaji, mama anaweza kupoteza damu nyingi sana ambazo anazo, au damu ambazo anazo anaweza kupoteza nyingi sana kwa sababu ya changamoto ya kisukari. Kwa ni vyema mama ambaye anaelekea kujifungua au mama ni vyema kuhudhuria mahudhurio yote ya kliniki ambayo itakufanya kuwa salama kipindi chote, ambayo utakutana na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako, lakini pia tatizo la kupoteza damu nyingi sana wakati wa kujifungua ukalidhibiti kutokana na kuondoa ile changamoto ya sukari ambayo unayo. Mama baada ya kujifungua anaweza kukutana na changamoto ya moyo kutokana na kupoteza damu nyingi sana, lakini pia sukari inaweza kuleta shida kwa upande wa moyo. Kwa hiyo ni vyema mama kudhibiti sukari yako kwa kula mlo ambao ni mzuri au mlo ambao umeshauriwa na daktari, lakini pia kufanya mazoezi wakati wote wa ujauzito. Ndio maana huwa tunapendekeza mama kutoacha kufanya mazoezi kila siku walau nusu saa kwa siku, yaani dakika 30 ambazo mama anapaswa kufanya kwa mara 5 kwa wiki. Kwa siku za siku 7, lakini wewe fanya at least mara 5 sasa na dakika 150. Kwa kwako itakuwa rahisi zaidi. Kila siku asubuhi ukiamka kwa saa 1:30 hadi saa 2 fanya zako mazoezi. Kama unaamka saa 12, kwa saa 12 kamili hadi saa 12:30, nusu saa tu kwa siku na kutosha kufanya mazoezi kwa mama mjamzito. Hivi ni vitu ambavyo mama anaweza kukumbana nazo kwa sababu ya changamoto ya sukari, lakini mtoto anaweza akapata madhara yafuatayo kwa mama ambaye ana changamoto ya kisukari. Moja, mtoto anaweza akazaliwa mkubwa zaidi. Kwa mtoto akizaliwa mkubwa zaidi, kwa anaweza kukutana na changamoto mbalimbali. Ndio ile sasa historia mama ajifungua watoto ambao ni wakubwa zaidi, au mama kukutana na changamoto mbalimbali ikiwemo mtoto kujifungua mkubwa zaidi kupelekea kujifungua kwa upasuaji. Huwa nini kinapelekea? Ni mama kuwa na sukari ambayo kubwa zaidi. Mtoto baada ya kuzaliwa yeye kukutana na changamoto ambayo nimesema mwanzoni, kama mama atakuwa na sukari kabla ya kupata ujauzito, maana atakutana na changamoto ya ulemavu ambao atajitengeneza akiwa tumboni au akiwa tumboni. Aidha moyo wake uwe na shida au changamoto nyingine ambazo ikajitokeza ikiwemo mdomo sungura au mgongo wazi. Kwa hiyo sukari haina specific kwamba ni eneo gani ambayo yenyewe itaenda kuhusika moja kwa moja. Ila mara nyingi ni kwenye matatizo ya moyo ambao sukari huwa sana inapendelea kuleta shida kwa mtoto. Anaweza Anaweza kukutana na changamoto ya shida au miguu kwake ikawa na changamoto ikawa imepinda. Hii ni changamoto ambazo mtoto anaweza akapata akiwa tumboni na baada ya kuzaliwa kama anakutana na changamoto ya sukari. Kwa mtoto atakuwa na shida ya ulemavu ambao umetokea tumboni kabisa kwa sababu mama ambaye ana kisukari. Lakini mtoto baada ya kuzaliwa anaweza kukutana na changamoto ya sukari ambayo sukari yake sasa itakuwa ya kushuka. Kwa mama ni sukari ya kupanda, lakini kwa mtoto sukari ya kushuka. Kwa nini mtoto anapata sukari? Au mama umekuwa ukiuliza mtoto wangu mimi, watoto wangu wengi ambao wanajifungua ni wakubwa ambao wana kilo 4 na zaidi, na baada ya kujifungua wengi huwa wanalazwa siku 2 siku 3 hospitalini. Na shida ambayo nimekuwa nikiambiwa ni mtoto alikuwa na sukari ndogo au mtoto wako anasumbua na sukari ya kushuka. Hii ni kwa sababu hivi, pale insulin ya mtoto huwa inafanya kazi ya kudhibiti kiwango kikubwa cha sukari ambacho mtoto alikuwa nacho. Alipokuwa tumboni hakutana na changamoto ya sukari kwa sababu ikivunjwa sukari ya mama inakuja nyingi zaidi ambayo inampa sapoti na mtoto anaendelea kukua vizuri kama kawaida. Lakini baada ya kuzaliwa, kwa sababu mtoto sasa anakuwa hapati sukari ya mama, kwa mtoto ile sukari ambayo anazalisha mwenyewe inazidiwa kutokana na kiwango kikubwa cha insulin ambacho kipo, mtoto anakutana na changamoto ya sukari ya kushuka. Kwa mama utalazwa au mama utaangaliziwa pale hospitalini kwa sababu ya changamoto ya sukari. Sasa wengi wamekuwa kupoteza watoto kwa sababu wanazaliwa hospitali ndogo ambao hazina huduma kubwa au wataalamu mbalimbali, kwa sababu wakosa huduma au vifaa tiba, basi anajikuta mama anasikilizwa sana huko na maziwa ya kutosha. Kwa mama yote ambao na changamoto ya kujifungua mtoto mkubwa au na faida ya kujifungua mtoto mkubwa au ni hasara kujifungua mtoto mkubwa, ni vyema wewe kuhakikisha unaanza kutumia vyakula ambavyo vitakuwa msaada moja kwa moja kwa kuzalisha maziwa kuwa mengi zaidi. Hii itakufanya kuwa salama, hii itakufanya wewe kuepukana na changamoto mbalimbali ya sukari ya mtoto baada ya kuzaliwa. Kwa maana atakapojifungua tu mama, utakuwa na uwezo wa kuzalisha maziwa mengi zaidi ambayo itaenda kuongeza sukari au kubalansi kiwango cha sukari mwilini kwa mtoto na kuepukana na changamoto ya sukari kushuka kwa mtoto. Itakuwa salama kwako, lakini pia itakuwa salama kwa mtoto atakayezaliwa changamoto ya sukari. Mtoto kama mama atakuwa na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wake, inakuelekea kujifungua, au pale mama ambapo anaelekea kujifungua, sukari yake itakuwa juu sana, ianza kukutana na changamoto ya kupumua. Kwa hiyo mtoto, wale ambao mnajiuliza kwa sababu mtoto anazaliwa na changamoto ya kupumua, kwa sababu mtoto amekutana na changamoto ya kupumua, ni kwa sababu ya sukari ambayo inajitokeza kwa mama, ambayo inaleta shida ya kupumua kwa mtoto. Kwa hiyo maswali hapa yanaweza kawa mengi. Sukari pekee yake ndio ambayo inapelekea mama akapata shida kwa mtoto wake kupumua? Hapana. Shida ya kupumua kwa mtoto inaweza kusababishwa na vitu vingi zaidi, lakini sukari ni mojawapo ya changamoto ambayo inapelekea mtoto akawa na shida ya kupumua. Kwa hiyo mama, ukiona ni vyema kufahamu ili ujue namna gani ya kufanya na ili kuwa salama zaidi kwa wewe, ili kuzingatia upatikanaji wa maziwa, lakini pia kwa mtoto kuhakikisha anapata hayo maziwa kwa wakati na kuwa salama kipindi chote. Sisi wataalamu tutaendelea kupambana kujua namna gani ya kumsaidia mtoto ambaye ana changamoto ya kupumua, ndio atakapokaa sawa, basi mama utaendelea kunyonyesha na kudhibiti kiwango cha sukari cha mtoto wako. Mtoto anaweza akapata manjano. Hii ni sababu mojawapo mtoto kupata manjano. Kwa hiyo kama ulikosa darasa la manjano, ni vyema kufuatilia chaneli hii na kujifunza manjano kwa watoto wachanga. Kama utakuwa na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako, kwa unaweza kuungana na mtoto baada ya kuzaliwa akapata manjano ambayo kamsumbua muda mrefu zaidi. Kwa mama, ni vyema ukazingatia sukari wakati wa ujauzito wako au kudhibiti kiwango cha sukari wakati wa ujauzito wako na baada ya kujifungua mtoto asipate manjano. Manjano yanasababishwa na vitu vingi sana ikiwemo maziwa, au mama kama utakuwa na sukari kama hivyo, au utakuwa na maambukizi ambayo amepata, ambayo nimesema sukari mojawapo ni kitu ambacho kinaruhusu wadudu kuzaliana na kuleta effect kwenye mwili wa binadamu. Kwa mtu anaweza kukutana na changamoto kubwa sana ya manjano. Kwa ni vyema wewe mama ukazuia mapema zaidi kwa kuwa na maziwa ya kutosha ambao utatibu manjano au kupunguza athari ya ukuaji wa manjano kwa sababu ya maziwa ambayo wewe unayo au maziwa ambayo yanatoka. Mtoto pia anaweza kuleta shida ya moyo ambayo atakuwa amezaliwa nayo, kwa utakapoiona au kama utaambiwa mtoto kuna changamoto ya moyo, vyema zaidi ukawa makini zaidi. Mtoto pia atakojoa mara kwa mara kwa sababu ya sukari ambayo anayo, kwa hiyo ni vyema wataalamu na mama pia kulifahamu hilo.
Hizi ni changamoto ambazo mtoto na mama anaweza kukumbana nazo wakati wa ujauzito wake na kujifungua na baada ya mama kujifungua. Sasa mama, kama unakutana na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako, baada ya kujifungua, kama haujapata matibabu sahihi au haukuzingatia lishe na kufanya mazoezi wakati wa ujauzito wako na kuelekea kujifungua na baada ya kujifungua, mama anaweza kupata na changamoto ya kupata sukari ya kupanda zaidi, yaani sukari yake ikawa juu zaidi, kwa mama akapata shida ya kutokana na sukari, lakini pia anaweza akawa ni mgonjwa tena wa sukari ya moja kwa moja. Kwa mama anaweza kaangukia kwenye changamoto ya kisukari. Ukiachana na shida hii ambayo inaweza kujitokeza kwa sukari kuwa juu zaidi, lakini pia mama anaweza akawa mgonjwa wa moja kwa moja wa sukari. Kwa hiyo ni vyema kuona wataalamu mbalimbali, wewe kama una historia kujifungua mimba watoto mapacha, au mama umekutana na changamoto ya sukari katika ujauzito wako uliopita na sasa hivi unahisi wewe una changamoto ya sukari kwa kujiona unakojoa sana au una njaa sana muda mrefu, ni vyema kuona daktari ili kudhibiti au kupima kiwango chako cha sukari mwilini. Tuone namna gani ya kumsaidia mtu ambaye changamoto ya kisukari, au mama usipate kisukari, au mama changamoto ya sukari tayari unayo, namna gani ya kufanya mwili kuwa salama zaidi. Mama yoyote au mtu mradi aweze kudhibiti sukari, ni vyema akadhibiti kiwango chake cha uzito ambacho anacho. Kwa hiyo mama, tunashauriwa kufanya mazoezi na kufanya diet ambayo itakuwa salama kwako. Sasa kuna mazingira ambayo si rafiki ya kufanya mazoezi, ya kufanya diet. Kwa hiyo mama, tutashauriwa kufanya mazoezi kama vyakula ambavyo vinapatikana ndio hivyo, hauna njia nyingine ya kufanya, basi utakapokuwa mjamzito usibweteke kwa kukaa au kulala muda mrefu. Jitahidi walau upate nusu saa kila siku kufanya mazoezi. Hii itasaidia moja kwa moja wewe kudhibiti kiwango chako cha sukari, lakini pia kupunguza uzito ambao unaweza kuongezeka au kujitokeza kama ambao una uzito mkubwa zaidi kupata changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako. Mama, kudhibiti kiwango cha sukari kwa kuzingatia lishe mapema zaidi. Kwa mama, inabidi ule vyakula ambavyo vitakuwa rafiki kwako, ambavyo vinaweza kukulinda changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako, itakufanya kuwa salama zaidi. Mama, tunashauri kuwahi mapema kliniki wakati wa ujauzito wako, itakufanya kuwa salama na kulinda dhidi ya changamoto ya sukari kwa wale ambao wao wana sukari mapema zaidi. Kwa hiyo wao wakiwahi kliniki mapema zaidi, tutawafanyia vipimo mbalimbali ambao kama mama sukari yako itakuwa juu zaidi, tutakupatia dawa au tutakushauri vyakula ambavyo unapaswa kula ili mradi usiendelee kupanda sukari au sukari isiendelee kuwa juu kwa kiwango kikubwa ambacho kinaweza kupelekea ujauzito wako kutoka mapema zaidi, au kama itakuwa una hatari ya kuendelea kupata sukari wakati wa ujauzito basi usipate. Kwa hiyo tutakushauri vyakula, lakini pia tutafanya vipimo vya mapema zaidi. Kwa mama, tunashauri mazuri yote ya kliniki ambayo tumeyasema, utapojihisi tu mjamzito au kama unatamani kupata ujauzito ambao uko salama zaidi, ni vyema ukawe mapema zaidi hospitalini kabla ya changamoto ya ujauzito kupata au hujapata ujauzito. Ukiwa mapema zaidi utashauriwa mambo mbalimbali, na kama haujui faida ambazo unazipata kwa kwenda kliniki, basi utasearch kwa channel hii faida ambazo mama anazipata kwa kuwa mapema zaidi kliniki. Utaziona pale ziko nyingi zaidi ambazo jamii na mama tunaenda kujifunza. Lakini ukiwahi mapema zaidi kliniki, weka ujauzito wako, na baada tu kujihisi mjamzito na mazuri yote wewe kufika kliniki mapema zaidi, au mazuri yote 8 ambayo mwanamke anahitajika kufika kliniki, ukiwa mapema zaidi tutawahi au tutaweza kutambua shida hii mapema zaidi ya sukari, ambayo tutakupatia matibabu wewe utakuwa salama zaidi. Ni vyema mama kuzingatia sukari wakati wa ujauzito wake na kuambia changamoto ya kisukari. Ni vyema kuwahi mapema zaidi kuona wataalamu mbalimbali, ili kama kuna dawa kuongezewa sukari au kupunguziwa, ni vyema kuwahi mapema zaidi hospitalini, itakufanya kuwa salama siku zote. Mama ambaye ana changamoto ya kisukari, utaepukana changamoto ya kisukari wakati wa ujauzito wako, au kama una kiwango kikubwa cha sukari, kwa namna ya kufanya, waone wataalamu mbalimbali, dhibiti uwezo wako wa uzito usiongezeke kwa kasi zaidi, au punguza uzito wako kama yeye ni mnene, na kufanya mazoezi mbalimbali. Lakini pia wakati wa ujauzito wako unashauriwa mama kufanya mazoezi ambayo italimiti kiwango cha sukari ambacho kiko mwilini, lakini pia tutazingatia lishe ambayo kwako itakuwa salama kipindi chote. Kwa mama, punguza kula vyakula vya wanga sana, ambayo ni sababu mojawapo kuongeza sukari.
Lakini pia kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuzuia uzito wako. Hivi ni vitu ambavyo mama anapaswa kuvifahamu, lakini hatari ambayo inaweza kujitokeza kama utakuwa na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako.
Wengi sana Ongea kabisa.
Ni vyema kufuatilia channel hii kama mara yako ya kwanza kusubscribe, kupata madarasa mengi zaidi. Pia utakuta madarasa mbalimbali kuhusiana na afya, lakini pia afya ya mama na mtoto katika jamii.